Mada.
Asante chairman. Mimi habari ambayo niko nayo na ni habari ambayo nilipata jana usiku na niko nayo 100%. William Ruto ataenda nyumbani. Kama uko hapa na unafikiria William Ruto atakuwa rais 2027, hiyo sahau forever. Sahau hiyo, toa kwa roho yako kabisa. Na mimi niko na habari kamili. Mwezi wa 12 William Ruto atamtoa Kindiki. Kindiki Disemba anaenda nyumbani, wanaweka Anne Waiguru. Na William Ruto amejikaranga na mafuta yake kama nguruwe, kwa sababu William Ruto anadanganya Oparanya ati atapatia Oparanya kiti ya udepiti. Akipiga mahesabu ya Western anaona imani inaharibika. Na Anne Waiguru, ndugu yangu William Ruto, utachukua Anne Waiguru, kura yenye Anne Waiguru atakuletea hata haitafika nusu ya milioni hiyo Mount Kenya. Tukirudi upande wa mambo ya William Ruto, niwaelezee vile anaenda kuanguka. Kura ya William Ruto hakuna. Kwa sababu mnauliza atapata wapi kura? Hakuna mahali atapata kura. Hiyo ndio jibu. Si ati atapata kura, hakuna mahali William Ruto atapata kura hii Kenya. Kwa sababu ukiangalia mahesabu ya William Ruto, wewe piga mambo ya Western. Western Region saa hii vile tunaongea hivi, Sifuna ameshamaliza hiyo kibarua, imeisha. Hakuna tena shughuli nyingine huko. Saa hii Sifuna amemaliza kutembea kwa hizo kaunti nne na saa hii anatembea kila mlango, kila constituency, kila constituency, kila nyumba Sifuna anagonga saa hii akitembea. Tunavyoongea saa hii, juzi Sifuna amekuwa Kakamega, ametembea kwa constituency zote za Kakamega 12 na ametembea huko Kakamega. Wale MCA wote wa Kakamega ni MCA watatu peke yake ndio walikuwa nje. MCA wote wa Kakamega wamekuwa pale ndani. Wewe William Ruto baki na wabunge, ubaki hapo na wabunge tuone kama wabunge watakusaidia. Juu hao wabunge wote wanaenda nyumbani. Mtu kama Salasya jana amebeba mkono akasema mimi kama ni Sifuna anaweza fanya mimi nianguke, wacha nimuunge mkono. Didmus Barasa amekula mbia akaanguka kwa mahindi. Wewe unangoja ati William Ruto atakuwa rais. Ndugu yangu, I'm telling you, wale ambao nimesikia mzee mwingine akisema hapa ya kwamba Sifuna anatumiwa. I want to tell Sifuna, wewe henda, hata ukitumiwa ukikufa na huko mbele Kalonzo atachukua juu atakuwa hapo nyuma yako. Usirudi nyuma. Kwani iko nini? Kuna mtu atakufa mara mbili hii Kenya? Wewe kwenda, najua utafika huko mbele, na hata wakikuua utakuwa umeweka historia katika taifa la Kenya kutoa hii kiti kwa Mkale na Mkikuyu tukabadilisha kabila nyingine. Mimi nimemaliza.
Kienda kwa mada kwa Gachagua, naanza na Gachagua kwanza. Mimi nitaweza unga Gachagua mkono kwa usuri yake ya kufanya kazi na kuweka jamii ya Wakikuyu katika kikapu moja, kuwapeleka kwa opposition milele na milele. Hiyo ndio kitu ambayo ningempongeza sana Bwana Gachagua, amefanya kazi vizuri sana. Hapo ni pongezi kubwa kwa Bwana Mchagwa. Na nataka Urusi hii ajue nimempongeza sana kwa kupeleka jamaa zake katika opposition ya 100 years. Nikienda katika mada, kuna mbunge ametoka hapa kwa floor. Sasa ingine mandugu zangu, hata kama wewe una support mtu, ukiongea ukipiga hesabu, piga hesabu ambayo hata mtu calculator anaweza pata answer. Usio kwamba unaongea hesabu ya 0 plus 0. Sasa wewe ukisema Wajaluo kura 100, 150, sijui wapi 100, kura yenyewe ile hata 100 wala milioni 90. Sasa ingine mwa mkiongea pigeni hesabu. Unaaibisha watu. Unaweza ukaongea na ukafikiria unaongea, kumbe unatutangaza venye ulivyo, tukakujua. Kwa hivyo hapo nimepitia. Na nikirudia, Mheshimiwa Ruto katika marais wote wenye wamepitia, hakuna mtu amefanya kazi kama Mheshimiwa Ruto. Na mimi nataka niwahesabia one by one. Mheshimiwa marehemu Jomo Kenyatta alipoingia alikaa 15 years, hakuna Kenya aliyofanya Kenya hii. Yenye wakaburu walijenga ndiye aliwacha. Wenye walifanya kazi ilikuwa ni Tom Mboya, Ronald Ngala, Jaramogi Oginga Odinga, ndio walipiga rangi wakajenga National Conference Center hii mnasikia Kenyatta ICC. Hakuna Kenya Kenyatta alifanya. Moi ndiye alikuja akajenga daraja hapa, akajenga kila kitu. Yeye hakuna Kenya alifanya, alikuwa kazi ni kuiba kupeleka jamaa zake. Hakuna Kenya alifanyia Wakenya. Na nikirudia kwa Bwana Ruto, alituahidi affordable house anajenga Kenya. Zinajengwa kila siku, kila sub county. Alituahidi uwanja za mchezo zinajengwa. Eh?
Alituahidi NSSF ataongeza wafanyakazi wapate pesa, wanapata. Hospitali tunatibiwa. Eh? Bwana Mheshimiwa Ruto anafanya kazi. Kwa hivyo hao wenye wanafuata opposition na kuambia watu kwamba wafanye kitu ni watu wengine ambao hawana mwelekeo, hawafikiri wanafanya nini. Wewe mtu anakuambia usitoe pesa ya NHIF ya SHA, usiende hospitalini, na yeye ako na cover ya mtoto yake milioni 1 anapeleka India. Alafu wewe unadanganywa hapo. Wewe usitoe. Sasa ingine Wakenya tutumie na ndio nilikuwa naongea kila siku hapa. Hawa vijana wetu wenye tumewapeleka shuleni wakasoma hawa vijana hawa. Hawa vijana sijui walikuwa wameenda kusoma nini. Kwa vile hata wale waliosoma darasa 8 wa zamani wamewashinda mawazo na akili. Wanatumiwa kama wajinga na wamepelekwa shuleni kusoma. Kwa nini wanatumiwa hivyo na wamesoma, wanataka kujua, wajue mazuri na mabaya na waone vitu na macho. Tunawasomeza watusaidie nchi yetu, wajenge Kenya inuke, sio kwamba watumiwa na watu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu ninasema bwana Mheshimiwa Bwana Ruto anafanya kazi. Yule ambao haoni ni kipofu. Owanja amejenga, ukienda Talanta Owanja amejenga, kila kitu unaona anafanya. Hakuna Kenya anafanya. Uhuru alituahidi laptop sijui nini, akakula pesa zote. Hakuna hata Kenya alifanya. Alituahidi Owanja hakujenga. Bwana Moi ni Bwana Ruto ni miaka mingapi? Mitatu, lakini Kenya amefanya kinaonekana. Hata kama wanamchukia, mimi najua maadui wenye wanamchukia Ruto ni kwamba wanaona aibu. Wao hawakufanya kitu. Tumekuwa na Kenyatta amekuwa rais, tumekuwa na Moi, tumekuwa na nani wamefanya kazi. Kama wangekuwa wamefanya kazi nzuri, Bwana Ruto angekuwa anahangaika sasa hivi. Si angekuwa amewekelea mguu juu. Si angekuwa amewekelea mguu juu. Kwa vile hao wote wangekuwa washafanya kazi. Hakuna kwenye Ruto angefanya kazi. Lakini anahangaika kwa vile waliopita kwanza hakuna kenye walifanya. Kazi ilikuwa ni kulagawa Kenya na kutuibia tu. Na ukabila ndo ameweka mbele. Sasa hii Mheshimiwa Bwana Uhuru Kenyatta ametoka kwa mamlaka juzi 10 years kamekaa hapo. Yeye ndio sahihi kusponsor akina Sifuna. Unajua nyinyi, mimi ni Mluya, wanaangalia saa zingine Waluya wenzetu ambao wenye wanapenda tumbo, wao wananishangaza sana. Hiyo kitu huwa nashindwa saa zingine nikiangalia Waluya wenzetu wengine. Huyu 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 Uhuru ndiye ametoka kwa serikali juzi na akadanganya Raila. Huyu huyu huyu. Saa hii amechukua Orengo kwa bila ameoa huko kwao wanakontroliwa na wanawake. Babu Owino ameoa huko anakontroliwa na wanawake wao. Huyu huyu Sifuna ameoa huko anakontroliwa na wanawake wao ili wawatumie watafate mlango ya nyuma kurudi katika uongozi. Alafu unakuta Mluya ambaye hana akili anasema Sifuna, hawajui kama yule anatumiwa. Akishatumiwa anatumiwa kama suruali ya ndani anavaa, akimaliza huyo anabadilisha mwingine anatupwa kando. Hawaoni. Jamani, Waluya wenzetu amukeni. Wacheni mambo kujikiza. Mtu kama Matiang'i mwenzetu tuko nayo kule Nyanza amejua tatizo. Yeye mwenyewe amekuwa mamlaka hapa juzi wakidanganya Raila hapa. Na yeye ndiye alikuwa sijui ni minister wa nini. Walisaidia Raila nini? Sasa hii amechukuliwa kwa bila ameona pesa anapewa na Uhuru, anadanganywa utaenda rais. Wewe chama lenyewe hata mbunge hata kansela ziliisha. Hakuna mahali utakupeleka mtu anakuambia atakusomesha nini upate nini? Mimi Bwana Kalonzo huwa analia kila siku. Bwana Kalonzo sasa mheshimiwa.
Haya, bado dakika moja malizia.
Bwana Kalonzo angekuwa ako na akili huyu mtu opposition. Marehemu mzee mwenzake alipoenda angeunganisha opposition zote, Raila alimwachia akachukua ODM akachukua nini akaweka pamoja. Sasa hii Kalonzo angekuwa amepita. Alafu yeye pia anafuata Uhuru ni kama fisi ambayo anafuata nyama ianguke achukue. Lakini anaona anadanganywa, naoni kama anadanganywa. Na anadanganywa live. Uhuru mwenyewe anamdanganya, ameweka watu wake kwa serikali. Ministry amepewa kule. Mbona kama hataki Ruto, mbona aliweka wale watu? Si angewatoa wote nje. Angekataa. Anawadanganya na yeye ako na watu wake huko anakula. Na yeye anadanganya Kalonzo. Na ndugu zangu Waluya na Wajaluo wenzangu, nawaomba kabisa hamkeni. Sisi Nyanza na Western, nataka niwaelezee kabisa. Western Province ukitoka Maseno mpaka uingie Lake Victoria, uingie Port Victoria, wale sio Waluya ni Wajaluo, mpaka ni warudisha kule. Ile kura kuna mahali nani atapata, hawatapata. Zile ni kura za Raila automatic kwa Ruto direct. Hata msishangae. Na mimi nawaambia leo, muandike leo leo hapa. Hao opposition tunaenda kuwashinda na 8.2 million. Hakuna hata Kenya, na wengine wataingia gizani hawataongea. Na Ruto saa 6 Ruto atakuwa amewashinda mbali na wengine hata watakufa na pressure. Asanteni.
Ya, mimi naitwa Jeremia. Kwanza nitaanza na hii Ruto, kura zote ziko pande gani? Mimi kwanza nimeangalia, nikaangalia, nikaona Ruto kama hakuna mahali ana. Labda hapo kwake.
Songa mbele kidogo.
Manake nikiangalia Nairobi, wale watu ambao wako opposition, wale ambapo wanampinga ndio wako Nairobi na ndio wengi. Manake tuna Wakamba, tuna Kikuyu na tuna Waluhya. Mjua hizi kura zetu za Wakenya mpaka tutakuwa kiukabila hapo, watu waondoe mpaka ukabila uingie. Ndio nasema Nairobi, Wakamba, Wakikuyu na Waluhya na ndio hawataki Ruto.
Mheshimiwa, umetulia vizuri sana bado kuchangia.
Ya, Wajaluo ni chache kulingana na hiyo makabila matatu na nimesema. Na Nairobi hata Raila alikuwa anapata kura kwa kuwa Kalonzo Musyoka alikuwa amemuunga mkono. Hapo ndipo Waluhya, Wajaluo, Waluhya, Wajaluo wakiungana wote na Wakamba ndipo walikuwa wanashinda Wakikuyu nguvu. Lakini saa hii Wakikuyu wameungana na Waluhya na wameungana na Wakamba. Hapo kwanza ondoa Nairobi, Ruto ameenda nyumbani. Tukirudi tuje Wakamba, Ukambani ndiye wanapiga block. Manake tumeona hiyo kipindi yote wakipiga block wakipatia Raila Odinga 98% ya kura zile walikuwa wamepigia Raila. Hata walikuwa wanashinda Wajaluo, manake Wajaluo walikuwa wanapigia Raila 72%. Tayari Wakamba wako juu kushinda Raila. Kwa hivyo ni kuonyesha pale kwa Wajaluo saa hii, manake Wakamba hawako, Raila ameenda nyumbani, Ruto ameenda nyumbani. Tukirudi tena hapa mahali ambapo nasema kura zinakuanga za Mlima Kenya, hawa wapinduki ile kitu ambao wamesema wasasema na walimaliza kitambo, walimalizana na Ruto kitambo, walipeleka Ruto nyumbani kitambo sana. Na hapo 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 unaona hata Munya wakati walikuwa naongea ongea hapa, na ndio ilikuwa mada yetu last Sunday, Saturday. Jana hata walikuwa wamekaa na Munya Gachagua na wanaongea kimoja. Kwa hivyo kura ya Mlima Kenya kutoka moja itakuwa ni ngumu. Na tukirudi kwa Waluhya, hata ikaa ile wimbo wanaimbanga, mara nyingi wanaimbanga sukuti. Hiyo sukuti yao wakati mwingine huwa haileti matunda, manake kwa kuwa ni watu ambao Raila alikuwa na amekita pale. Lakini muelewe sasa, Raila hayuko, na Raila kama hayuko ni kumbaya. Ndio unaona Sifuna pale amepata mileage. Manake wakati Raila alikuweko Sifuna angeinua kichwa, anainua kichwa manake Raila hayuko. Kwa hiyo muelewe, Waluhya wasapeleka Raila na Ruto kitambo nyumbani. Tukirudi Nyanza, tuna Orengo hapa na Mr. Owino, msione kama ni wadogo, na Sifuna anachangia pande ya ODM tena pia. Kule wamekata kata na katikati. Kura za Wajaluo ni milioni 3. Milioni 3 Raila, Mr. Orengo na Mr. Owino wakichukua 150 million na Oburu achukue 150 million, imebaki ngapi nyinyi mkiangalia?
Zero.
Hakuna kitu. Nendeni pale. Kwa hivyo hawa Wajaluo wamepeleka Ruto nyumbani.
Chairman,
Ngoja kidogo.
Hakuna correction kwa media. Hakuna correction kwa media. Akitoka tu ni yeye ndo achangia.
Tukirudi hapo kwake Rift Valley. Rift Valley tunaangalia hapo hizo kura tumesiangalia kabisa na tumehesabu. Pale Bomet. Bomet kwanza hawataki mambo ya Ruto kuongea. Manake ndipo hapa Gachagua aliingiza kichwa. Akapata 10,000 hapo hapo.
Wa Ruto nyumbani. Kwa hivyo watu wa Bomet pale ni ngumu, na muelewe pale Nakuru watu huko Rift Valley ni mix.
Haya, bado dakika moja imebakia nayo chama.
Wacha niachane na hiyo hapo, manake saa yangu sitaisha, lakini mnaelewa wana Kenya wote wamepeleka Ruto nyumbani. Hiyo ingine ilikuwa gani mada hii?
Nyingine ilikuwa ya Rigathi Gachagua.
Hapa pengine kwa Gachagua. Sasa napeana dakika yangu imebaki moja.
Mheshimiwa, ni mimi ndiye ambaye na control ama ni wewe?
Watu laini baba. Oe.
Mimi nimesema Gachagua jua ni mtu ambaye ana intelligence yake iko juu sasa. Mahali imefika iko juu kushinda hata serikali. Manake Ruto mwenyewe serikali yake inaonekana ni very weak katika pande ya intelligence. Na Gachagua alikuwa mwerevu wakati aliandikwa akawa vice president, alijaribu kujaza watu wake kila mahali, mpaka huko wapi wapi, hata ukienda airport wako hapa port wako watu wake ndio wengi. Ukienda pale State House akina Itumbi wako hapo wamejaa. Kwa hivyo kitu kidogo kikifanyika tu asapo waripoti, na hakuna kitu ambacho sasa Ruto atakuja atiasinde Gachagua nayo, itakuwa ni ngumu, labda adissolve serikali tufanye election mapema, lakini akisema ati atashinda Gachagua ni ngumu. Na ndio naona hata yule mtu ambaye mwanamke aliuawa huyu Kamusioka, sijui Kasioka, Gachagua alitambua ni akina nani walimuua, na hao mapolisi
Sasa yeye alihusika kitu. Wewe nyamaza hapo.
wakasema
Tulia, tulia. Wewe nyamaza hapo wewe. Wewe angalia.
Niliwaambia mtafute bomu zao. Kuna watu kichwa ngumu hata wakiambiwa namna gani.
Sawa, ashatulia. Ashalewa, endelea chama.
Aliwataja na kweli wale aliwataja mpaka hata Amini huyo wa DCI akaja kuongea mabaya na Gachagua kusema ati Gachagua ndiye ameua watu, na kumbe wale mapolisi wale ambao walipatikana, labda ile gari ambayo ilipatikana kwa ile shamba ni ya serikali, sawa.
Dakika moja, dakika moja. Sasa hivi mmefungwa.
Kwa hivyo wale mapolisi ambao Gachagua wote ambao alitaja wako ndani saa hii, wamewaweka ndani saa hii. Kwa nini wawashike?
Asante. Tosha kabisa chama. Ampatie mheshimiwa. Ongea bwana. Ongea tusikize sisi.
Mimi kama Sifuna Mayuti tumeingia dijitali. Unajua jamii ya Waluhya huwa inaongelewa sana. Ndio ambapo katika jamii ya Waluhya sisi ndio tunakuanga na miujiza ya kimaajabu. Mara tuko na Jehovah Wanyonyi, tuko na Yesu Kristo, sijui. Sasa bana, mimi nashangaa Wabaluhya. Vipi nani aliwaroga? Na watu wamehangaika nyumba ya Mlembe ambapo hatuko kwa pamoja, ni wazee kama hao mwenye ametoka hapa. Ndio ambapo wamekaa kwa serikali kutokuunga Raila Amolo Odinga. Raila alikuja kwa vijana 207 kaunti zote za Western nne tukapigia Raila Amolo Odinga. Hawa wakajitenga, hawa wanasema oh, sijui Sifuna ameoa Mkikuyu, sijui Kombo alibaki na Kibaki, alioa Mkikuyu. Wetangula hawa wakikunywa chai State House walikuwa wameoa Mkikuyu. Kwa maana kijana alisema Kibaki tosha, alikuwa ameoa Mkikuyu. Mheshimiwa Noah Wekesa ni yuko upande wa Trans Nzoia na nini Bungoma. Kwa nini sasa hivi wanataka vijana wameamka? Sisi bana Western, wewe ukijitambua kwamba umefika kutahiri, unaenda kwa baba na mama. Namwambia mimi wakati wangu umefika. Mimi nataka kuonekana niitwe mume. Mnasemaje? Ukiona baba na mama wanarekareka kusema kwamba haujafikia, hata unaepea ujombani mpaka ueleze mimi nimezuiliwa kutahiri. Sisi tumeamua turudi nyuma. Western tumeungana, hatuwezi hamishwa kama ng'ombe za Maasai, kama majirani zetu Luo Nyanza. Ati baba akisema ni Mudavadi, wote ni Mudavadi. Ng'ombe za Kimasai zikilishwa hapa upeleke Likoni zinaenda tu, ziende Ukunda zinaenda tu, hata uzifukisha baharini zinaenda tu. Sasa sisi bana Western ya Kenya sasa tumechanuka, hatuwezi hamishwa kama ng'ombe za Maasai. Sasa hii tumeamka mfumo mmoja na kijana Sifuna, na kijana Sifuna chazaliwa kwa Western. Ni Kenya nzima, ameshikanisha Kenya nzima, na ni wananchi ndio wanataka, si wazee kama hawa. Hawa na kura gani? Hata wale kalao mliona hawa vijana waliongea kwa media, kuna mzee aliongea kwamba tunalinda kura, si ni vijana? Sasa huyu ni kondali aliyepotea, hata papaishi huyu.
Huyu hata hapa pengine hatafikisha 2027. Jambo la pili, Western Region, saa hii Sifuna anatembea mpaka vijijini. Na yeye anasema usinipikie kama Mbaluya, nipikie kama mimi Sifuna. Na alikuwa anaambia baba mwenyewe, baba nakuheshimu, hatuendi kinyume, siendi kinyume na wewe, lakini hiyo nyumba yenye huko inanyesha, tutafute nyumba iko vacant tuingie tusinyeshewe. Nani alikuwa anapinga baba wakati huo kama si Sifuna? Alafu mnasema huyu mtu si mkombozi. Alafu unakuja unatuambia hapa tena wakati wa Kenyatta, unaanza kutueleza hapo, unatoka ndani ya mada, unaanza historia, sijui wakina Tom Mboya. Na sisi tukianza wakina Masinde Muliro, tukianza wakina Ronald Ngala, tukianza wakina Manuel Karisa Maitha, sisi hatutaki historia. Tuko je, huyu jamaa atatoa wapi kura? Waliomweka ndio hawamtaki na wasiomweka ndio wanamtaka. Je, ataingia vipi? Nyinyi mlikuwa watu 10 wakanipikia, watu watano wakawa wanitaki. Sasa watu 10 wa raundi hii kesho wako kwangu, watano ndio muko. Sasa kati ya 10 mwenye wataenda ndiye ataingia ama kwa watano atakaoenda. Mimi nimekuwa katika ODM hapa, tukapingana hapa sana, hata tumeshikana mashati hapa na watu wangu hapa. Sisi hatukupigia William Ruto kura. William Ruto hata alishukuru mlima, akasema mlima amenipigia hata kwa anaenda Western sana. Sasa mtu kama Mudavadi aliuza chama kwa chai rangi na viazi. Martin Shikuku aliuza chama kwa sima na kuku. Watu kama hao ni sasa watu kama hao ni scrap tu. Weta mwenyewe azungumze. Sasa wewe unataka kuniambia ni waje waungane wakina Cleophas Malala, wakina Natembeya, tushikane na mlima, si ndio tuko wengi? Kijana mkubwa Kenya ni Mkikuyu, wa pili ni Mbaluya. Hizo kura zetu, alafu hiyo Nyanza yote tunakaa kidogo. Sasa watu wa Port Victoria Western, wale wa mwisho mwisho hawa mara sijui ni Waganda sijui wa nini hawa, hata tutambue, hata wengine hawana vitambulisho. Mbona wasipige kelele hapa? Pigia watu sisi kama Kakamega wenyewe na Bungoma na Vihiga hiyo na Trans Nzoia. Alafu usikuja hapa unakuja hapa unachukua mic nafikiri unajieleza mbele ya media. Watu William Ruto atatoa wapi kura? Mkamba hayuko na yeye. Mkikuyu hayuko na yeye. Mbaluya hayuko na yeye. Usiambie ati Mbaluya ako na yeye, ako na yeye wapi? Sisi hatuna njaa ya kununuliwa chakula. Wewe ukikuja Western pengine nunua waheshimiwa kina Mudavadi. Nunua wakina Weta. Wale ndio wanawanunua, lakini mwananchi wa Western huwezi mnunua hapo shambani analima miwa. Takata miwa ifike Mombasa apate pesa. Mtoto acheze mpira achezee vizama Gor ama achezee Tottenham kama wanyama. Hana njaa. Utamnunua Mbaluya kwa wananchi wa Mbaluya na ana pesa. Na analima. Sasa bana, wacheni niwaambie mapema. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa amefunika watu macho. Sasa hivi watu baba ameenda, sasa hivi kila mtu peke yake. Sasa hivi kila mtu peke yake, akusoma ati hakuna cha Raila kuambia tosha. Baba angelikuwa kwa hai Sifuna tungekuwa tunamjua. Sasa hii baada ya baba ni Raila mwenye alivaa nguo ya Raila namba 9 ni Sifuna, hakuna mwingine. Wacha Homa Bay aende venye wanakilati Wanga anasema waongee lugha moja kuvuruta mkutano wake hawawezi ng'o. Na hata mseme msiseme, spirit ya Raila iliingia kwa Sifuna. Mpende msipende, William Ruto halali hakuli kwa sababu ya Sifuna. Asante.
Kila mahali wakati 2022 Raila alikuwa kila mahali. Hiyo swali pia watu walikuwa wanasema atatoa kura wapi? Sasa kama kijana alipenda msichana na msichana kwa hiyo mtaa, msichana ndio malaya mkubwa. Sasa msichana atapenda, unaletewa mkaza mwanaume, wewe mwanangu huyu hata tabia ya mamake huyu ni malaya. Sasa sema baba mimi nampenda, nampenda sasa muoe. Sasa akamuoa. Akazalisha watoto wangapi? Wawili. Tushapata wajukuu wawili. Alafu sasa ile msichana anaanza umalaya. Alafu msichana na kijana anasema hamtaki. Ati simtaki, mtaki kwa nini? Na usaniletea wajukuu wawili hapa. Umtaki kwa nini? Mkaza mwanangu nilikwambia na sasa ushaleta wajukuu wawili. Hakuna mahali huu mke wako mkaza mwanangu anaenda anakaa kwa boma yangu hapa na wajukuu wawili nitawalea. Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea upande wa Ruto na Mlima. Walifikiri Ruto atakuwa Mr. Yes.
Ruto hawezi kuwa Mr. Yes, loan ya bure. Sijui mali yako imeingia port, itolewe bure, itolewe na mali nafaa ulipe milioni 1, ulipe 100,000. Hiyo hakuna hiyo. Sasa bottom up inafanya kazi, na hiyo bottom up ndio itampa Ruto kura. Hiyo hiyo bottom up ndio inampa Ruto kura. Na wewe wakati unauliza kura ya Ruto itatoka wapi? Na wewe ujiulizi wakati sasa Sifuna ametangazwa kuwa yeye na anakuwa flag bearer ya opposition na Kalonzo anakuwa mdogo wake, unafikiri Kalonzo atakubali hapo? Wakati umetangazwa kuwa Kalonzo ndiye anakuwa flag bearer, Sifuna anakuwa mdogo wake, Sifuna ataenda Western kuambia watu nini? Mwingine anasema ati mheshimiwa ambaye ametoka kwa fulani anasema ati Sifuna anasema usinipigie kama Sifuna, na Sifuna amesimama Bungoma mara mbili ubunge wakamtema. Sasa hiyo mlikuwa mnampigia kama nani? Mtoto wenu amesimama huko Bungoma mara ngapi? Mara mbili. Mkamtema, mpaka akaenda Nairobi akachukuliwa na Raila, Raila akamkuza vizuri, akawa sasa ni mtu. Alafu unasema ati Sifuna anasema usiniangalie kama Sifuna. Wakati alisimama MP ulikuwa unamuona kunguru ama ulikuwa unaona tumbili? Ile uwanja yenye Ruto amejenga ile Atlanta, pale pale ndo atakulia kiapo. Ndio baada ya uchaguzi. Pale pale ndo atakulia kiapo. Mimi nawaambia okay, pale pale ndo Ruto atakulia kiapo. Ile uwanja kubwa ile. Yeah. Afrika ile uwanja Afrika katika Afrika. Sioni kama uwanja nyingine nzuri kushinda ile. Na kuhusu Gachagua, Gachagua ni kigeugeu. Alisema Kindiki ukifukuzwa njoo. Juzi tena anasema Kindiki wewe ukifukuzwa kaa huko huko. Hiyo ndio tabia yenye sisi tunasema hatuwezi enda na hiyo na hatuwezi pelekwa kama remote robot. Kiongozi hakui mtu namna hiyo. Mtu kiongozi anakuwa mtu unapenda watu wote. Ukui wewe hujaingia mahali ushaanza kuwekea huyu. Anamwambia Kalonzo ati huyo mimi defense hiyo ni yangu. Finance hiyo hata tukienda kwa meza hata usinini. Yaani wizara anachagua zile wizara, anasema 50-50. Lakini katika hizo 50 anachagua zile zenye zina rutuba. Agriculture hiyo hata tukienda kwa meza na hujapata. Je, akipata huo mtu ni mwenzako? Akipata sasa opposition amepata. Haya, Kalonzo amekuwa rais. Wafikiri Gachagua atakuambia nini? Unafikiri Gachagua ataangalia hali yako? Wakati sasa Kalonzo sasa apata rais. Na wewe na akili yako, huyu mtu anaongea namna hizo vitu, bado unasema tu Gachagua, Gachagua the truthful man. Nimemaliza.
Asante. Wacha nipatie huyu hapa.
Asante sana. Yeah. Mimi kama Sifuna, na sisi tutasimama naye kama vijana, kama wazee tena, kama nchi yetu ya Kenya. Mwanzo nchi yetu ya Kenya kuna moto sana hapa katikati, na tumeshaona Bwana William Ruto aliposimama rais, sisi tulimpigia kura na Mkenya alimpigia kura, akatanganya sisi masikini, matajiri ndio wanakuwa matajiri wanaongezewa pesa. Ameshapeleka machifu. Ni chifu ni mtu ambapo amechukua pesa yake. Amepeleka askari rungo ambapo wanakula pesa, ambapo hata watu ambayo wako pale wale wakubwa wakubwa wengine wamepeleka tumbo zao, anaongezea pesa. Sisi watu ambapo tunalala hapa nje saba saba wapi na wapi tunalala nje, hakuna kitu ambacho tunapata. Na sisi ndio saa 9 kamili tunaenda kupiga kura. Saa 9 kamili tunaamuka, hata hatujui vile tuko, lakini tunaenda tupige kura. Saa hii hawa machifu ndio wataenda kupiga kura. Maanake hawa machifu, hawa watu kweli, William Ruto akipita, ambapo akipita saa hii vile uchumi vile iko chini, hawa vijana ndio wataenda kule, wizi itakuwa mingi kama zaidi hata kuliko saa hii. Itakuwa mingi sana hata kuliko kule mtaani itakuwa mingi. Sasa sisi tunaona hivi Bwana Sifuna akuwe president kama sisi wa Kenya, na kitu ambacho tumeshapitisha kila mahali.
Maanake sasa mahali ambapo tuko hali mbaya. Alitudanganya nyumba zinajengwa. Hii nyumba unamaliza miaka 15 ndio utapewa nyumba. Utakuwa umeshakufa. Hii miaka 15 kama wewe uko na akili, utakuwa umeshakufa. Utakufa wewe, utamaliza miaka 15. Huwezi maliza miaka 15. Haujui kama utamaliza ndio hii nyumba ikuwe yako. La pili, sisi katika Western hakuna kura yake. Katika Wajaluo ni wachache ambao wajielewi, ambapo wanasema tu tamu. Sisi watu ambao tunateseka ni one term. Maanake kwa vile mimi niko hapa ni one term. Tunateseka sana huko nje. Na sisi tunataka tujue hao wanasiasa ilipi ambapo wamefanyia Wakenya hii miaka 5. Maanake tunateseka tuna tuko vile vile. Tunataka tujue wewe ambapo unasema tu term, huyu mwanasiasa amekufanyia nini? Maanake tukiangalia hata hapa Mombasa, tukiangalia Western, tukiangalia wapi, makabana ni kukula tu pesa na hakuna kitu ambacho wanafanyia wananchi. Sisi tunateseka. Mtu anakuambia ametoa pase. Hizi pase mtu anaweza toa hata 10,000, ambapo hizi pase haiwezi kusaidia. Saa hii sasa sisi tunaona sisi wa Kenya, kuweni na akili. Kuweni na akili. Maanake mupigie Sifuna kura akuwe president wa Kenya.
Asante, asante mheshimiwa.
Tunataka tujue hawa wanasiasa ambapo wanazungumzia unazungumzia katika wananchi hii hali ambapo iko huyu Kalonzo Musyoka, ingawaje hata mnataka mumbebe mumweke hapo, ilipi ambapo anaweza zungumzia katika Wakenya?
Malizia sekunde 30, malizia.
Maanake Wakenya wanateseka. Ilipi ambapo Wakenya kitu ambacho wanalilia sana, we ukiwa rais, hata ukiwa unasimama hapa, ukiwa rais kama unasimama hivi mbele ya watu ukisema mimi nikiwa rais nitafanya hivi. Wakenya walijaribu sana, lakini hiyo kitu imeshindikana. Lakini raundi hii huyu Kalonzo Musyoka yeye amekaa miaka mingi, lakini sisi tujaona kazi yake. Wakati wa Kibaki huko yeye akuwe coach na wale wengine.
Haya, asante. Asante. Asante.
Asanteni sana.
Asante, mpatie huyu mheshimiwa. Alafu nije kwako. Haya.
Thank you, Mr. Speaker.
Dakika ni tano tano tu.
Kitu cha kwanza, sisi kama Wakenya tunafaa tujielewe, tunakuja hapa kwa ajili ya kuelimishana.
Haraka haraka.
Kitu cha kwanza mimi nashangaa sana. Hapa tulipo tukianza kujadili mtu atatoa kura wapi, kitu cha kwanza tuangalie pale kwake nyumbani kikapu chake kiko namna gani. Hata jana nimeona kuna mtu ameuliwa huko, sijui kunaitwa Marakwet, alikuwa anataka kusimama kiti lakini ako against Kasongo.
Nimeenda lakini alikuwa mbali.
Huyo jamaa ameuliwa na serikali na inasemekana eti anafanyiwa uchunguzi.
Nimemwachia mfuko lakini.
Hao watu wote wanafanya uchunguzi, sijui IPOA, sijui DCI, wote ni watu wa Ruto, hawafanyii wananchi kazi.
Mpigie.
Na kama serikali ndio inasababisha haya mauaji, hakuna namna ambavyo utaenda kuchunguza serikali kwa sababu wao ndio wamefanya hayo maovu. Mimi nazungumza nasema hivi, tunafaa tuangalie. Mimi nasema kama kule Rift Valley kura tutagawanya, tutachukua 3/4 kama upinzani, robo yake ndio rais atapata kule Rift Valley. Hakuna sehemu nyingine anaweza akapata kura katika hili taifa la Kenya. Na nazungumza hivyo, nasema niko na uhakika hata hapo Baringo hakuna kura yake, Bomet hakuna kura, Narok hakuna kura, huko kunaitwa Uasin Gishu hakuna kura. Pale watu wote wanaimba ni one term na wananchi wamechoka kuanzia wazee mpaka vijana. Haiwezekani katika uongozi ambao iko na serikali iko na mtu anasema kila mahali akitembea anasema mtu ataangaliwa rekodi yake ya kazi. Na yeye alizungumza na wananchi vizuri, akasema anataka tuandikiane mkataba wa miaka 5, akifanya vizuri aongezewe. Kama hatafanya vizuri haina haja ya kuongezwa kwa sababu hakuna kazi amefanya, hakuna kazi amefanya. Mimi kitu ambacho nazungumza nasema nikiangalia kona zote katika taifa la Kenya, hakuna mahali ambapo nasikia kuna mahali inasemekana hapa William Ruto amefanya kazi nzuri, kwa hivyo tutamchagua awamu ya pili. Nazungumza nasema wale watu wanamsifu rais ni wale watu wa kulakula, na wale watu wengi wako pale kwa ajili ya kumnyonya. Hata hao wenye mnaona wako pale sasa hivi, wengi wako pale kwa ajili ya kumnyonya. Hiyo pesa yenye amepora wananchi wa kula kula waweke kwa mifuko yao, wakule watu wachache. Mwisho wa siku utaona mambo yameharibika, atatangaza kwamba amekubali kushindwa kabla kura hazijamaliza kuhesabiwa, kama vile tumeona kule Malawi mwaka jana.
Rais wa kule alitana vikao 416 State House na akitoa pesa. Na kura zilipopigwa akaona ameshindwa na akatangaza kabla kura zijamaliza kuhesabiwa, akasema nimekubali kushindwa na mwenzangu. Na hivyo hivyo ndivyo itaenda kufanyika katika uchaguzi tunaenda kufanya 2027, na hii kura itakuwa kura ya fujo ya kufukuza mtu, sio kura ya kuchaguana. Tunataka kufukuza hii sumu iende nyumbani. Na mimi nimesema kitu kimoja, mimi nitahakikisha hata kama ni mifuko mitatu ya mahindi nitamnunulia Mheshimiwa Rais, na maharage nitamnunulia kilo 5, kwa sababu amenifinya sana, sina pesa. Nikimpeleka kule Songoi aende akiwa yuko tayari kuwa mkulima, akae pale pale. Na nazungumza nikisema ni kitu ambacho kinaenda kufanyika. Na tukizungumza tukiagi mambo ya kura, wale watu wengi wanaboeka hapa wanasema sijui nini. Wengi hapa niliona walipiga kura na shilingi 500. Mtu anapewa 500 anaenda kuchagua mtu. Wale watu sasa hivi wanaenda kuchaguana, wanaenda kupiga kura ya kufukuza mtu. Sio kura eti ya kusema eti unaenda kubembeleza. Na kura tunapiga na tunalinda kura ihesabiwe na itakuwa through online. Ikishikwa moja hivi ikihesabiwa, kila mtu anaona akiwa Marekani, ukiwa Marekani unaona kura imehesabiwa hapa. Kama ni Sifuna ni Sifuna. Huyu hapa tukiangalia hakuna kura ya Kasongo. Na hata wale wasimamishi, hata hiyo tume ya uchaguzi wanajua Kasongo hana kura yake. Na mimi nazungumza kitu kimoja tu, niwaelimishe kitu kimoja. Katika hili taifa letu la Kenya tunaenda na historia na mfumo ambao tunajua hii iko na uhakika. Rais pale amefikia mpaka saizi yeye mwenyewe nimeona akiwa anasema amechoka na kupigiwa kelele, anauliza atamaliza wakati gani aende nyumbani, na anataka kuwa mchungaji akimaliza awamu yake. Kwani si anajua wazi kwamba hawezi ingia tamu ya pili? Amesema amechoka na kupigiwa kelele, anauliza atamaliza saa ngapi aende nyumbani. Wewe unamlazimisha aingie 10 bila break, yeye mwenyewe hataki na amejua hawezi.
Haya, bado dakika moja mheshimiwa, tumalizie.
Hata mimi nikimaliza, nimeona Mheshimiwa Rais, Wakenya wamemchukia, hata hakuna mtu anaweza kutamani kwenda kuposa kwa boma yake. Na hiyo ndio kitu inaenda kufanyika. Hakuna mtu anatamani hata kwenda kutoa posa kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anajua ataenda kuchukua mbegu mbaya apeleke nyumbani kwao. Pale imefikia sasa hata watoto wake watakuwa wakiolewa huko nje na wanawatafutia wanaume huko. Sisi hatutaki kuoa watoto wa Kasongo. Hiyo ndio kitu tumeamua sisi kama Wakenya. Na tunataka iende hivyo hivyo. Hata wale wadogo wako nao atafutie wanaume huko nje, sisi hatutaki kuoa watoto wake. Mimi nazungumza kitu kimoja, nasema hivi. Nikitaka kumalizia, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anatoa information through kwa wale watu wako pale ndani ya serikali na ambao ni watu hawataki Mheshimiwa Rais. Lakini njia ni moja tu peke yake. Wajua si wanahabari, si wafanyikazi wa serikali, hakuna mwenye anataka huyu kiongozi mwenye yuko hapo. Wale lazima waeleze ukweli. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema yuko sawa kwa sababu yeye anasikiliza ground inasema namna gani na yeye anafuata wananchi vile wanavyotaka. Sio mtu wa kukuja kujigamba kutishia wananchi kama vile Kasongo anasema mimi ndiye rais. Akisimama anasema watu walio wapigwa marisasi, na tumekuwa na marais wengi, hakuna rais anatoa amri aseme watu wapigwe marisasi. Waziri wake alisema watu wauliwe, hata kama ni 20 wanakuja police station wauliwe. Mimi nazungumza nikisema ni one term, na kura yenu ninaomba mlete kwa Opposition United tufukuze mwizi na muuaji aende nyumbani.
Asante sana. Ngoja nimsikize huyu alafu.
Unajua politics, situkuje hapa kudanganyana alafu unaelezea ujumbe za ujinga za ufala ya kuelezea. Tuanze na Sifuna. Mimi naanza na Sifuna. Sifuna nani anamfuatilia? Sasa alikuwa secretary general, amefutwa kazi juzi. Ako na position, ako na chama. Ukienda pale Western, serikali ya Kenya kuna mawaziri wangapi? Tuulize swali ya. Ukikuja upande ya Gachagua, Gachagua in fact is very confused. Ana Android, ana mbili wale ya kutumia. Ndio that's why unaambiwa ati kwa nini Gachagua ako na very intelligence kwa serikali anapata information. Hiyo information wale ya jamaa wakati Kibaki alishika. In fact the first tribe kwenye wako ndani ya polisi na intelligence yote ni Wakikuyu. Kinoti akiwa pale aliandika Wakikuyu wangapi intelligence? Waje kuja kumdanganya, alafu hiyo information ikiliki yoyote serikali inafanya.
Tulia,
Wewe nyamaza bwana, nyamaza.
Wewe acha mambo yako.
tulia, endelea.
Kila siku unasumbua wewe.
So ukikuja kwa Vickers, kura ni moja, polling station ni moja, enda piga kura, enda nyumbani.
Waje mambo ya siasa kuingisiwa, tunaambiwa ati William Samoei Ruto. Ati leo unakuja unaniambia ati William Samoei Ruto is one term. One term ni nini? Wewe unajua William Samoei Ruto ameanza siasa leo? In fact, he is going to retire with 10 years na anaacha siasa kama Uhuru Kenyatta. Leo unakuja unaniambia ati Ruto one term, one term. Wewe unajua one term Ruto ametoka wapi? Ruto hajaanza siasa akiwa hivi. Siasa Ruto alianza nyuma ya kitabu. That's not a thought, he's a politician. Sio kama Sifuna, Sifuna ameanguka mara ngapi? Raila amekuja akamuinua pale Nairobi, akakuja akaweka keti pale. Sasa hii amefutwa kazi, anakweka kweka pale, anaenda pale Western. Huyu Gachagua mwenyewe tulipea kazi kura. Yaani tulipea kazi miaka ngapi? Akashindwa na kazi in fact. Kwani Gachagua alikuwa kama alikuwa mwanamume si angekuwa ile impeachment ilifanyika. Unajua we talk the facts. Wale kuja kudanganya tuambiane tu siasa za uongo hapa. Kina Kalonzo amekuwa siasa for very long time. Waje afike hiyo kikao. Wangapi wamekuwa kwa hiyo siasa kwa muda mrefu hajafika urais? Wewe waje kutupigia pamoja tu na anasema one term, one term ni nini? One term ni nini? Wewe unasikia watu anaimba anakuambia ati one term. Hao Matiang'i alikuwa kwa serikali. Yaani hata ukiangalia hao watu wote. Kwani hata ukiuliza huyu mzee ati anazaliwa leo, amekuwa in politics for very long time. Na naweza kuambia siasa ya Kenya penye naenda. Si leo unakuja unatupigia siasa. Gachagua is a twat. Alishindwa na politics. Na in fact baada ya Gachagua hiyo, waje tu apige, ameachiwa tu apige porojo. Ataenda vipi? Atarudi akuwe kama sisi. Because sahii Mount Kenya wanapaka, anasema ako na backup. Lakini yeye hajui nini Mount Kenya wenyewe wamempangia. Kwani Ruto ile wakati Ruto alifanywa impeachment, si watu wabunge wa Mount Kenya wamekataa tuwezi piga kura. Maseneta. Leo unakuja unatuambia tunatudanganya. Politics, my friend. So long as hii Kenya mtu amepata hiyo upanga. Wacha amalize term yake, hiyo siasa ingine itafuata baadaye. Ujipange next. Ujipange next. Lakini hii inakuja, my friend. Hiyo ni wave na ni mbaya sana. Tena mtaoshwa na kura nyingi sana, almost 4 million. Na mimi nimemaliza.
Asante sana, mpatie
Ruto two term na huwa. We are not going. Sisi bana usiusie watu wa two term uoga. We are not going to fear you.
Mpatie mheshimiwa.
Asante sana Mr. Speaker. Katika bunge sote tuko Kenya na sote, kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana stand yake. Naweza kuwa one term, naweza kuwa two term, hiyo ni stand yake. Lakini tukiangalia msimamo wako tofauti na yangu, mimi nikiangalia watu wanaulizana ati Ruto atapata kura wapi ya kumregesha term yake ya pili. Na tukiangalia 2022 wakati aliingia alisimama na Mheshimiwa Raila Odinga, na hata ukiwa baharini nyimbo ni Raila, hata ukiwa wapi nyimbo ni Raila. Ruto mahali alikuwa akiimbwa pia iko, alikuwa anaimbwa sehemu sehemu, lakini sehemu kubwa walikuwa wanamuimba Raila Odinga. Ilipofika siku ya kura na siku ya kuhesabu kura na siku ya kuapishwa, aliyeapishwa alikuwa ni Ruto, na watu walikuwa naimba Raila Raila mpaka mtoto, hata awe na kura asiwe na kura, walikuwa namuimba vile. Hata saa hii unasikia wengine wanaimba one term, hana kura, hana kura, anaenda na upepo. Ujiulize alipata kura wapi 2022? Na tusidanganyane ya kwamba ati mtu anaweza kupata kiti cha urais kupitia kwa region moja Kenya. Wrong. Ya pili, Ruto alipokuwa akitafuta kura 2022, hata kama zilikuwa za urongo, hata kama zilikuwa za ukweli, alikuwa anauza sera, na hizo sera zake zimefanya watu wengi wamegeuka, wakawacha njia waliokuwa wanapitia, akarudi kwa akampigia kura. Sera. Wakati mtu anauza sera, si ati amefanya tayari.
Anauza kitu ambayo atafanya, hata kama atafanya hatafanya, lakini anauza. Saa hii Ruto bado anauza tu sera, anasema kila mtu ataonyesha kazi yake amefanya. Na opposition wetu hawa wakitembea, sera kubwa sana sana yao, one term, Kasongo lazima aende nyumbani. Hiyo ndio sera yao kubwa. Sasa hii sera ya one term inanisaidia na nini na inakusaidia na nini? Hakuna. Ya pili, tukiingia kwa aliyekuwa deputy president ambayo ni Rigathi Gachagua, ni mtu amekuwa confused, vile nimemsikia mbunge mmoja amesema hapa, is totally confused. Awe anapata siri kutoka ndani ya serikali, alikuwa ashakuwa katika ile ofisi, alikuwa na marafiki zake ambao hawakumuimpeach, bado ni marafiki zake, wanaweza kumwambia oh, tumesikia hivi na hivi na hivi, ni sawa. Na wakati alikuwa napigiwa kura ya kumtoa, kura ya kutokuwa na maoni, si alikuwa yako na mbunge wake ambao anawataja ati wako na watu wengi, na hao wabunge ambao wanatoka katika region wake walipiga kura wa kumtoa pale kwenye deputy president. Si kama walikuwa mzuri sana, mbona wangekataa kumpigia kura? Ya tatu, sijaona Gachagua akienda Rift Valley, akienda Western, akienda Nyanza, akienda Northeastern, akija Coast. Kila wiki ako na mkutano na rally, lakini katika region yake peke yake. Ujiulize ni kwa nini region yake peke yake anazunguka tu katika hizo makaunti zao. Sasa huyu mtu unaamini ya kwamba akipata ile upanga atatoka nje kweli? Si ndio atazidi kuingia ndani zaidi kwake?
Wewe nyamaza wewe.
Nikimalizia, Bwana Chairman, Gachagua ako na lengo moja tu, ni lengo ya hasira ya kwamba ametolewa katika ile kiti ya deputy president. Chuki. Hiyo tu ndio ako nayo, maana hata Gachagua mwenyewe hajatuambie hata Kalonzo akiingia mimi nitakuwa na yeye, lakini chenye tunataka kufanyia wananchi ni hii na hii na hii na hii, hakuna. Na huku yeye ndiye anajigamba ya kwamba yeye ndio mfadhili mkuu katika United Opposition, na yeye anasema mwenye atachaguliwa kusimama atamuunga mkono, hata kama yeye ndiye achaguliwe atasimama na hao watu, na tujasikia. Kimaliza, sitaki kwenda mbele, watu ni wengi. Hasira ambayo iko kwa Gachagua ni kutolewa kwa udiputy. Ruto atapata kura tena, atarudi katika tamu yake ya pili vile vile alipata kura 2022. Hakuna kitu kimegeuka hata moja. Asante.
Asante sana.
Mimi maoni yangu ambayo natoa hapa, mimi ni mtu wa two term kwanza, alafu mimi ni Ruto damu kabisa. Hapa tunadanganywa sisi na matajiri, kwa sababu matajiri walipomwona Ruto ameenda mlima kutaka kura wakampatia, hawakujua kwamba Ruto atakuja kuja toza ushuru hawa matajiri wenye biashara kubwa kubwa. Walijua kwamba Ruto atakuja azubae, wamteke, watake vile watakavyo. Kumbe Ruto yeye alikuwa amenyemelea tu, amenyemelea kile kitu akikichukua. Sasa ndio anakamua hawa matajiri. Utatoa ushuru, wapenda hutaki utatoa ushuru. Sasa sisi maskini twazubaishwa, tuingilie mambo ya matajiri ambao wanasikia kuumia kwa sababu ya kutozwa ushuru. Tusikubali kudanganywa na matajiri na watoza ushuru sana, watoa hizo pesa za ushuru. Alafu hii kiti ilikuwa inafaa itembee kila pahali, kiti ya urais. Kuna wakati mmoja huyu mstaafu Kenyatta, wakati wa mazishi ya mamake Musalia Mudavadi, alienda akasema urais utatembea makabila yote Kenya. Sasa yeye akajisahau ile sauti, sisi wazee tukaishika. Hivi sasa inatakikana akishamaliza Ruto,
Kabila lingine lichukue kama Wabaluya, kabila lingine lichukue kama Wajaluo, hivyo ili hii itembee Kenya nzima, sio makabila mawili tu, akitoka yule ni yule. Waliopigania nchi hii ni makabila yote. Kuna pwani ambao kina katika Menza, katika Radingala na huko Kambani, kila pahali. Itakuwaje urais uwe na kabila mbili tu? Mimi na kura yangu namtilia Ruto, na alafu akitoka Ruto asiingie tena Mnandi ama Mkikuyu, aingie kabila lingine hapo.
Asante sana, asante sana.
Mimi nashangaa sana kwa waheshimiwa wenzangu ama Wakenya wakisema Ruto atatoa kura wapi? 2022 Ruto alipingwa na serikali nzima. 2022 Ruto alipingwa na serikali nzima, ushanaelewa? Na pamoja wakawa wamemuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga, na Ruto, Mheshimiwa Ruto alipenya pale pale na akapigiwa kura na akawa rais. Saa hii wacha kusema ati Ruto hatakuwa rais. Saa hii rais wa Kenya ni nani? Si ni Mheshimiwa Samuel Ruto, eh? Huyo ndio rais wetu wa Kenya, na 2027 yeye yuko pale pale. Kwa sababu gani? Katika huu upinzani sioni ambaye anamfikia level yake, na mimi namwambia Mheshimiwa Samuel Ruto, Mheshimiwa Rais, yeye anasema ni mwalimu wa siasa. Hicho cheo ni kidogo sana kwake. Sisi tunamtambua yeye kama profesa wa siasa. Unaona, profesa wa siasa hapa Kenya, wa kwanza alikuwa Rais Moi, wa pili alikuwa Jaramogi Oginga Odinga ambaye hakufaulu kuingia urais, lakini tulimtambua kama profesa wa siasa, na watatu si mwingine ni William Samoei Ruto, ni profesa wa siasa. Katika upande huu wa siasa, huu upande mwingine wa upinzani, ukiangalia Gachagua sahii anajivisha nguo nyeupe kujifanya malaika, na mmesahau juzi alipopewa nafasi ya udeputy, alipokuwa deputy president, alikuwa akisema Kenya nzima ama serikali yote ya Kenya ni ya shares ya Mkikuyu na Mkalenjin. Makabila yote wengine walikuwa wakisema kwamba makabila yote ya Kenya hawana share katika serikali. Ndio kitu kilichomuudhi Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwamba huyu anaendeleza, baada ya kuwa amsaidie kufanya kazi wa Kenya, yeye anaendeleza ukabila kama Mheshimiwa Jomo Kenyatta alivyofanya. Manake Mheshimiwa Jomo Kenyatta naye alikuwa mkabila sana, kwa sababu yeye kufikia ile level yake ya kuwa rais alisaidiwa na wenzake kina Ronald Ngala, kina Jaramogi Oginga Odinga na wengine, lakini baada ya kukalia kiti wote aliwatoa na akachukua mali ya serikali, mali ya Wakenya akipeleka kwa watu wake mlima, huku maendeleo kote Kenya nzima akinyima maendeleo Kenya nzima. Maendeleo yote aliyasukuma Ukikuyuni huko, ambapo tukizungumza ukabila na kidogo huyu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio alikuja akakataa masuala ya ukabila, akawa anafanyia kazi Wakenya wote, yeye na Kibaki. Lakini Jomo Kenyatta alikuwa mkabila kwa sababu alisukuma maendeleo yote kwa Wakikuyu na akiweka kazini Wakikuyu wengi kuliko makabila wengine. Kina Ronald Ngala au Mheshimiwa Ronald Ngala alinyimwa nafasi na yeye alikuwa mstari wa mbele katika kupigania nchi. Na Jaramogi Oginga ambaye alikuwa deputy wake alifanya kazi kwa miaka mingapi? Mitatu peke yake na akamtoa. Kwa hivyo Gachagua si mtu mzuri.
Haya, malizia. Malizia dakika moja. Malizia dakika moja.
Tukirudi kwa Mheshimiwa Sifuna, mimi namuomba Mheshimiwa Rais amwache Sifuna ajifundishe siasa, kwa sababu baada ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kumaliza urais kwa vipindi vyake viwili, tunamhitaji Sifuna aingie pale aendeleze.
Asante sana.
Mada ni sikiza, mada ni je, Ruto atatoa wapi kura kwenye kipindi cha pili kuingia awamu ya pili? Nataka kusema hivi, Hii nafasi ya hawa watu wa upinzani hawa tena wenyewe tayari wameshapeana Ruto nafasi mapema, tena asubuhi na mapema, kwa sababu wenyewe wamegongana wenyewe kwa wenyewe. Kuchaguana mwenye atapeperusha bendera imekuwa ni kizungumkuti kwao. Gachagua anaambia Sifuna ati atafute milioni 4 akuja aongezee kwa hii milioni 6. Sasa hiyo tayari wamegongana. Na kama kuna kitu Sifuna hataki kusikia ni yeye ati akuwe nyuma ya mtu mwingine. Hiyo ndio kitu Sifuna hataki. Maana juzi alikalisha na wazee wa jamii ya Mulembe kutoka pale Bungoma County. Wakamwambia kwamba sasa sisi tumejua wewe ndio wewe na usidanganywe na mtu yoyote. Mimi ni mtu wa Western. Mimi naongea kama Mkenya lakini naongea kama mtu wa Western, ndugu ya Sifuna. Mimi naambia Sifuna tena na huwa namwambia kila mara, kila siku. Hakuna siku inapita bila kuwasiliana na yeye. Njoo pande hii asikii.
Ndio.
Sifuna anachezwa.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Yeye ndiye atabaki akilia akiomboleza. Atakonda zaidi, hajakonda. Atakonda zaidi huyo ndugu yangu. Aje pande hii. Ruto atamshika mkono na atatembea na yeye na atajua mahali atamwacha 2032. Mimi namwambiaga kila siku.
Yes.
Siasa ya Western ni siasa ambayo sisi tumeshajua kwamba sisi kama watu wa Western, kura ya Western huwa tutapiga block. Tofauti tu na Bungoma County iko namna hii. Unajua map ya Western iko hivi. Kuna mahali iko namna hii. Na ni hii county ya Bungoma ya Sifuna tu peke yake. Mtu asikudanganye ati Western tuko kwa Sifuna, hapana. Bungoma County peke yake ndiko kwa Sifuna. Kuna kwenye county, kuna Bungoma County, kuna Trans Nzoia County, kuna Vihiga County, Kakamega County, Busia County. Kwa hizi county zote Bungoma County moja pekee yake kwa Sifuna. Lakini hizi county zote ni two term. Mtu asikudanganye. Ni two term. Sifuna tunakuita njoo pande hii, bado kuna nafasi. Mlango haujafungwa. Wachana na ile mambo ya upinzani huko, hakuna kitu, unachezwa wewe. Njoo pande hii. Asante sana.
William Ruto atatoa wapi kura kulingana na ground venye
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hiyo fursa. Mr. Speaker, nikianzia mambo ya kusemekana ya kwamba William Samoei Ruto atatoa wapi kura. Mr. Speaker na wabunge, kupata urais unatakana kila kaunti 24 upate 25%. Kaunti 24 25%. So na kila mtu ana njia yake ya kufanya siasa, na siasa ya rais sio eti kura ya mwananchi ambaye sisi tuko hapa. Kura ya rais inatolewa na kitu inaitwa deep state, na kama ingekuwa kura inapeanwa kulingana na wapigaji wa kura wa nchi wa Kenya, Raila Amolo Odinga angekuwa rais forever. Siasa ambayo kama wewe Mkenya halisi unatakikana ugangane ni siasa ya governor, wa senator, wa women rep, MP, MCA na others. Hiyo ndio ile ambayo iko haki. Lakini ya rais kuna kitu inaitwa deep state. Hiyo ndio inawakilisha kufanya nani ambaye anafaa kukaa hapo. Mr. Speaker, kura iliyopita 2022,
Waheshimiwa tafadhali, hapo nyuma, kwani hamjui sheria? Situelewane tu. Yule ambaye yuko na mfuko hapo ndiye ana shida zote hapo. Shida nini? Endelea.
kura ya 2022 Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na Raila Amolo Odinga, na Raila alikuwa ameamini ya kwamba ataingia State House. Siku ile ambaye William Samoei Ruto alikuwa anaapishwa, sisi tunakaa tunaangalia TV, tunaona convoy ya William Samoei Ruto, na amekuja kukabidhiwa tu mara moja kutangazwa, ndio ile vita imetokea pale Bomas, mpaka Olekina akapiga mtu rungu. Kwa hivyo usiweke siasa ya rais kwa eti wewe wa ground utasikizwa, hapana. Kwa hivyo kila mtu akona, kuna hii system, wacha niwaibie siri. Saa hii State House kila idara inaenda, imeanzwa na walimu, Ikaja madaktari, wakaja wazee wa mtaa, wakaja watu wa dini, mapasta, mpaka kila mtu ameenda State House. Na pale State House ukiingia, lazima huwezi ingia pale bila ID. Lazima ile ID yako itachukuliwa na itawekwa kwa machine. Kwa hivyo usitumie ya kwamba 77 plus 33 it is 110, 70 plus 30 it is 100. Sasa mahesabu inaenda kwa BODMAS. Kuna kitu inaitwa BODMAS. Hesabu ya rais ni BODMAS. Wewe unakaa tu hapo unaenda kupiga kura, lakini kura ishapigwa kwa sababu unaenda State House, na wale ambao wanaenda State House ni more than 10,000. Watu 10,000,
Tulia bana, una shida gani? Mada ni hiyo.
watu 10,000, 15,000 ndo wanaenda.
Mbona ushikanishi? Lakini mbona mwalimu wako
Na ile usione ya kwamba huyu mtu akienda pale, kila mtu akihudhuria pale State House anasema ya kwamba sisi ndo walimu wa siasa.
sumbua sana kwa klasi?
Si mjinga. Mtu kukualika State House na anakupea 3,000, huyo mtu si mjinga. Wewe unakaa tu hapo, wewe ushapiga kura, mimi nishapiga kura ya rais, wewe ushapiga kura ya rais. Yeye haingii ground na amesema mimi nitaingia ground. Usione ya kwamba yeye ashajipanga. Sasa anapeleka peleka watu pale, basi akienda pale anakuambia chukua 3,000 yako na ujue sisi ndio mafundi wa siasa. Kwa hivyo kura yako ujue ile 3,000 ishasimamia ile siku ya kura. Usipige ya kwamba kura ya rais utapewa tu kama hivi. Mr. Speaker, na lazima nchi kila Mkenya atoe ushuru na kila Mkenya apate haki yake, kwa sababu pesa ya serikali ni pesa ya ushuru ya wananchi. William Samoei Ruto amesema ya kwamba ajenda yake kila Mkenya lazima atoe ushuru. Ndio maana wakati Rigathi Gachagua ametolewa kwa ofisi, ndio hii mambo ya one term imeanza. Lakini wakati yeye alikuwa kwa rais, akikuwa deputy president, alikuwa hakuna kitu inaitwa one term. Kwa hivyo usione hii kitu ni binafsi, na Wakenya mfunguke. Afadhali ukule githeri ukae kwa amani kuliko ukule nyama ya ngamia na biriani kwa shida. Rigathi Gachagua ni mtu ana hasira na anataka kuchoma nchi. Kwa hivyo asikae nyuma ya Kikuyu eti Wakikuyu ndio wanamsupport. Hapana, Wakikuyu na Rigathi Gachagua ni kitu tofauti. Wakikuyu ni watu wa Kenya kama sisi, na ile sukari ambayo sisi tunanunua na wao wananunua, unga wewe unanunua na wao wananunua. Kwa hivyo usilete siasa ya Gachagua kwa Wakikuyu. Deputy President ni mtu wa Mount Kenya, Said Kindiki. Mbona wao wanasema ni hii kitu tu siasa tu ya Gachagua, hasira yake anajificha nyuma ya Mount Kenya. Mbona asitoke Mount Kenya kuja kwengine kama yeye ni mwanaume? Kwa hivyo piga kura ukaenda nyumbani kwa salama.
Asante.
Kwa ufupi nasema mambo ni two term.
Vile mheshimiwa anazungumza, wajua mimi sikumuelewa, manake najua Gachagua nilimuona ni jana na juzi tuko Kajiado. Kajiado si kwa Kikuyu. Na nikaona Gachagua tena yuko Bomet, ni Rift Valley. Huko si kwa Kikuyu. Kama angiwa ni mkabila kweli ningejua na mambo hiyo. Kuna ile mambo ambapo ilileta shida kati ya Gachagua na Ruto, huyu tuko naye. Na Ruto ana kibarua kigumu, hata mkiwa mnajaribu kumtetea, ana kibarua kigumu zaidi. Manake watu wa Mlima Kenya wanapiga kura kwa ubaya na makasiriko, kuonyesha kura zao watapiga. Saa hii mbeleni mlikuwa mnasema kuna watu wanafufuka kwa makaburi, ndio sasa mtazungumza, manake wana machungu tele hiyo. Hata mimi nikiwa hapa nina machungu sana na Ruto. Mimi nilikuwa namtetea hapa, na mimi wacheni nimwelezeni, wajua nyinyi hamjui hizi kura huwa tunapiga ndio jamii na wale watu ambao walikuwa front line ya kupiga kura wafaidike. Si kupiga kura wale watu ambao wamelala na hawataki kupiga kura wafaidike. Hiyo hakuna. Na ndio sababu tunaenda kwa election.
Election ni watu waonyeshe kwamba wana kura, wanapiga kura zao kulingana na vile manake wanataka wapige kura watengenezewe na wafaidike. Si kutengeneza kwa wale watu ambao hawakuwa hata wanashughulika na mambo ya kura. Watu wa Mlima Kenya wanakasirika na Joho na Oparanya na Wandayi wa kupewa kitu ambayo hawakupigania, wanapatiwa na wale ambao walikuwa wanapigania wakawatolewa na wakapokonywa. Hiyo ndio ile kitu ambayo watu wa Mlima Kenya wanataka kupeleka huyu mtu nyumbani. Na atakwenda nyumbani mkiwa mnamuona namna hii. Kama hamjaona mtoto wa mtu akipelekwa na maji na hujui swimming na anaenda ukiwa unamwangalia, Ruto anataenda hivyo mkiwa mnamwangalia. Ile kitu kingine mimi nataka kumweleza Gachagua saa hii vile anaongea sasa, kama sasa yuko mstari wa mbele, maanake afisi siri ile kitu amezungumzia anatoa na anaongea, na tumeona hata hii ya Musyoka hii mama ambaye ameuawa juzi ameongea mapema kabla hata DCI kuelezea Ruto vile ambavyo iko. Akasema wale ambao wameua huyu mwanamke ni mapolisi wa Ruto. Kweli ni akina Kiboi? Nimesikia mtu ametajwa hapo Mkikuyu. Na Gachagua akasema maosi yes wote Nairobi ni Wanande. Kwani nyinyi hamjaelewa hiyo? Mombasa hii port hii, hata wale Wanande tulikuwa nao hapa wako wapi? Wako port saa hii. Kwa nini wao kuchukuliwa wakapelekwa huko? Na wote wako port. Hata MD wa hapo anaitwa Ruto, si Munande? Alafu mnasema Gachagua ndio mkabila. Kwa nini nyinyi mnakuwa namna hiyo? Mnakuwa diverted, manake ya kuwa akili ni kama sijui mnafikiria nini. Watu wa Mombasa waelewe kwamba Mombasa saa hii mkicheza inaenda. Wacha ile mlikuwa mnazungumza sana ati inapelekwa Naivasha. Naivasha maji inaweza pelekwa huko. Poti kwenda ni watu jamii moja inafanya kazi huko. Hiyo ndio poti umepokonywa, si mambo mengine. Saa hii Wanande wamejaa huko. Kwa nini si Wagiriama? Kwa nini si kabila mengine? Kwa hivyo watu waangalie sana hapo, na ndio tunaangalia hii mambo, tunataka equally. Hata mkisikia Gachagua mwenyewe akisema one shilling one vote, ni kuzungumza kwamba wale watu wenyeji kwanza waangaliwe, halafu ndio tuangalie hao wengine. Si ati sisi tutoke bara tuje hapa tutawale. Kwa nini tutawale na Wagiriama wako hapa na ndio wenye hapa? Hiyo kitu ndio Mohamed Ali anapigania. Watu wengine waachane na hii maneno.
Asante sana.
Wacha.
Kesho.